List yangu mimi?
Ya wasanii waliofanya vizuri mwaka 2022. Nasikia kuna vita huko yani.
Listi kama listi. Mimi nafikiri listi ni mtu tu mwenyewe ambaye alivyojisikia. Kwa sababu hata mimi naweza nikaamua kujisikia kutoa listi yangu ya music, ya movies, ya wimbo.
Yep.
Naweza nisiamue kufanya musician specific.
Yep.
Nikaamua kubase na wimbo tu. Wimbo gani mwaka huu umeupenda?
Ulikuwa mkali.
Ulikuwa mkali.
Yeah.
Au video. Si wameimba wakati wana video?
Lakini watu kama wanasononeka hivi kwenye listi ambazo zinatolewa, mtu akikutwa amewekwa nafasi ya 10, kawekwa nafasi ya 7, maneno yamekuwa mengi hao watu wanazungumza. Kwa nini wao wasitengeneze listi zao? Alafu unajiweka tu mwenyewe wa kwanza mpaka wa 10 ni wewe tu. Kwani nani anakudai?
Nafikiri ni ile mtu tu mwanzoni kuchukuliwa na hisia bila kutulia kutafakari. Kwa sababu ukitafakari tu kwamba huyu amerank mwenyewe mfano wewe Oscar umekuwa umetengeneza list yako.
Kwa vigezo vya kwake.
Si ni Oscar?
Kabisa.
Kwa sababu unajua mfano mitandao ya kijamii ndio maana inaitwa social media. Ile ni media yake yule mtu binafsi. Kaamua kuitumia media yake
Lakini ikitokeza mimi natengeneza orodha ya watangazaji bora 2022 wa kike nchini na sikuweki, utaniacha?
Wewe si ndio mtazamo wako, umeona mimi sio bora.
Kuna ugumu kidogo Dina kwenye kuipokea.
Kwa sababu we ni nani mpaka utengeneze useme mimi sio bora? Si ni Oscar?
Ndio.
Kwani ni Tanzania ndio imesema?
Hapana.
Sasa
Kwa hiyo it's okay.
we ni Oscar, yani mtu mdogo sana kuamua kama mimi sio bora.
Kwa unaweza uka
Yani wewe umekaa na kamidia kako ka Insta umeona yani hivyo.
kana followers lakini kana impact.
Maana yake ni nini kwangu?
Likitoka jambo bu.
Umenisikia sasa? Mentality yangu kwamba huyu ni Oscar katika ile room yake, ile media house yake ya Instagram, ameamua kuwaambia hivyo followers wake wangu.
Kwamba hawa ndio top 10 wa kwangu.
Lakini sio kwamba labda kuna mamlaka ya serikali, wizara ya habari imekaa ikasema hivyo. Yani hapo nitapigana, nitapambana.
Lazima uwemo yani.
Yani kuna mamlaka ikiongea unaona sasa kivipi? Sio, umeelewa eh?
Kabisa.
And sometimes naona kama ni watu tu wanajaribu ku have fun kwenye mtandao. Just to have fun, just to have people opinions,
Usichukulie mambo magumu.
kuengage watu, kuona watu wanasemaje, wana mitazamo gani. Yeah, mimi ndo ninavyoona.
Jioni ya leo.